Matokeo haya ambayo Simba Sports mmeyapata leo,
Nashukuru sana japo ushindi huu mwembamba hatukutarajia kwa hivyo, bora tungapiga hata goli mbili tatu kidogo at least, lakini kwa sababu wao pia ni timu kubwa, umeona bwana, sio mbaya. Tunasema kwamba kwa huu ushindi ambao tumeupata leo hatujapoteza kwa Mkapa kama ilivyokuwa slogan yetu kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, kweli hajatoka japo kwa ushindi mdogo, lakini tunashukuru Mungu tumemfunga kwa sababu ni mtetezi wa klabu bingwa, tumemfunga goli moja, sio mbaya.
mlitabiri kwamba Jean Baleke atafunga, uliliona hili mapema?
Niliona mapema kwa sababu Jean Baleke bwana mimi namkubali sana, na ndio maana niliona mapema kwamba mtu ambaye ataniletea matokeo mapema ni Jean Baleke, na kweli amenitendea kile nilichokuwa nakihitaji, kimefanyika kile kile. Nashukuru kwa hilo, nasema hakuna namna tena, tukienda kule kwao hakuna namna, tupate hata goli moja tu basi. Naam.
Kikosi chako cha Simba umekionaje katika robo fainali hii hapa dhidi ya hawa mabingwa watetezi?
Katika hii robo finali hii mimi nasema kwamba yani kikosi changu mimi ni kizuri, yani ninakiamini 100% na ninaamini tunaenda kuwaua kwao kule kule. Naamini hilo kwamba tunawaua, lazima tuwaue. Kikosi kiko vizuri, Simba imekamilika kila idara, mabeki usiseme wako vizuri. Tunashukuru Mungu kwa kweli kwa hilo. Kwa leo tunawapa Simba big up, big up sana, big up kwa msemaji wetu wa CAF. Muona bwana ametuhamasisha, tumekuja kwa wingi, big up kwake na big up pia kwa wana Simba wote ambao wameingia kuja kuangalia mtanange huu. Tunarudi na matokeo mazuri, goli 1-0, sio mbaya. Kwa hiyo sikukuu yetu imeenda vizuri, Eid al-Fitr imeenda vizuri.
Unajisikiaje kumfunga bingwa mtetezi kama mnyama Simba na ukiwepo uwanjani na ukimshuhudia Wydad akifa hapa Lupaso?
Nilisema kwamba ukubwa anaweza ni mkubwa ndio, lakini tuliomfunga ni mkubwa zidi yake yeye. Al Ahly tulimfunga ni mkubwa kuliko huyu. Tumeshamfunga huyu bingwa ambao ni bingwa namba 2 Afrika. Tumemfunga bingwa namba 1 Afrika, tumewafunga wote, tumeshawafunga. Kwa hiyo tumeshawakalisha, kila kitu tuko sawa. Naam. Kwa hiyo tunasema kwamba tumewakalisha wote. Bingwa wa Afrika ambao ni Al Ahly tumemkalisha, bingwa namba 2 Afrika huyu Raja Casablanca pia tumemkalisha. Tumewakalisha wote kwa sababu Simba ni kubwa pia, wajua kwamba na wao kwamba Simba ni kubwa. Naam.
Iendelee kufahamika kwamba kwa Mkapa hatoki mtu mbele ya Simba.
Yaani endelee hivyo hivyo kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, na ni kweli hatoki mtu, kwa Mkapa hatoki mtu, ni kweli hatoki mtu kwa Simba. Simba anaposema kwamba hatoki mtu sio kwamba anamaanisha kwamba danganya toto. Hii sio danganya toto. Ingekuwa ni danganya toto angetoka hata moja moja, lakini nasema kwamba Simba ni kubwa, Simba inaendelea kuheshimiwa na vilabu vyote wa Afrika. Wanaendelea kuheshimu Simba yetu.
Mpira wa Waarabu umeuonaje siku ya leo?
Mpira wa Arabu kwa kweli ni mzuri, ni vijana wenye kasi, watu wenye kasi, mpira wao una kasi sana. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba wamecheza kwa kila jitihada zao, lakini imeshindikana kudumbukiza magoli hapa kwetu. Naam.
Kwa hiyo kule kwao itakuwaje?
Kule kwao tunaamini kwamba sisi lazima tutafunga aidha goli moja au moja moja tunatoa. Tukipata goli moja kwao basi. Yaani sisi tunaombea tupate goli hilo moja tu kwao basi. Hata akitufunga 2-1, lakini sisi tumeshapata goli moja kwao, sio mbaya.
Jean Baleke anawafunga Waarabu kwa mara nyingine, waliofunga Raja leo anafunga Wydad. Mtu na mdogo wake amewafunga.
Ni kweli kabisa, mtu na mdogo wake kawatia goli moja kule goli moja sio mbaya. Tunasema kwamba Baleke tunaendelea kumwamini, abaki kikosi msimu ujao tunaamini kwamba ataongezewa nguvu zaidi kwa kule mbele, basi tutafanya kazi nzuri, nashukuru.
Nilikuona ukienda walipo Waarabu, walipo mashabiki wa Wydad Casablanca, ukawa una vibe, umevua shati na wewe. Vipi ndugu yangu, mbona uchokozi tena? Nikasema
Sio chokozi, walianza kuchoma vitu vyao na wao mavitu yao yalikuwa yanaenda mpaka uwanjani. Na sisi kama mashabiki wa Simba lazima tuwatetee Simba yetu. Hawezi kuwasha vitu na kuleta moshi mkubwa ambao ulikuwa unaingia mpaka kwenye pitch. Kwa hiyo nikasema hawa mimi nazaa naye na lia naye. Ndio maana nikawafuata mpaka kule, ni kweli wakazima moto. Kwa moto wangu mimi nimewafuata mpaka wakazima ule moto wao walio wakiwasha.
unakiri sasa historia mmeandika.
Tunazidi kuandika historia, tunazidi kuandika historia, na hii historia pia tumeandika kwa sababu timu kubwa kama Simba kumfunga Raja Casablanca ambao ni timu kubwa Afrika ambao ni namba 2 baada ya Al Ahly, anakuja huyu Casablanca. Kwa hiyo sisi tunajivunia kwamba tunazidi kupanda juu zaidi sisi kimataifa.
Shukrani sana.
Asante sana.